It was at the Busia County Stadium where Raila chose to stem the rising political temperatures in his Orange Party.
Ababu bado ni katibu mkuu wa chama cha ODM.
At the rally, which was ostensibly organized in the rebel MP's backyard to sort of reassure them of their party membership, the ODM leader said that nobody will be reprimanded for ventilating their grievances.
Ababu yuko ndani ya nyumba, hata Otuoma yuko ndani ya nyumba. Ndio nasema mpaka sisi tuvumilie demokrasia. Mtu anaweza kuwa ndani anasikia kama kitu kingine inamkwaruza hapa na pale, mpaka aseme, mpaka pia fursa aseme.
Raila appeared to contradict his party chairman John Mbadi, who recently announced that Ababu's conduct will not be discussed at a party meeting scheduled for Wednesday this week.
Tena kesho kutwa tutakuwa na mkutano, tutazungumza vizuri sana, kila mtu anapata pia fursa asema hii ndio inanisumbua hapa na pale. Tunatatua mambo haya yote. Nataka tutembee, tunamwambia mtu kama wewe unasikia kifua imefura, toa makohozi.
Ababu and Funyula Member of Parliament Paul Otuoma have alleged that ODM politicians from Western Region were being frustrated by the Orange Party's top brass. But some politicians who attended the rally asked the duo to tread carefully.
Any wrangles in ODM, deal with them in-house. Hatutaki mambo ya aibu aibu kidogo kwa sababu ya ODM, watu wanasema hii, watu wanasema hii. We need to be one house. Our enemy is not your chairman. Our enemy is Jubilee.
Deputy President William Ruto came under scathing attack with a section of the speakers claiming that the DP was using his wealth and power to intimidate and destabilize the opposition.
Anasema atatukaranga sisi. Kuna lugha ya chuki inashinda kusema utakaranga mtu. Hao polisi na serikali yao wako wapi wakakamata Ruto na kupeleka ndani kumuuliza kukaranga maana yake ni nini? Mimi namwambia tutamkaranga kabla hajatukaranga sisi.
Yeye ndio ananunua wanasiasa huko Nairobi katika ofisi yake. Ikifika siku ya Ijumaa ama Alhamisi jioni, wanasiasa wanapanga line kwa ofisi yake. Iko ingine ya 100,000, iko ingine ya 200,000, iko ingine ya milioni 1. Ameweka bei kwa kila mwanasiasa hapa Kenya kutumia ile pesa ya Eurobond.
Ouko Okusah, NTV.